Mtoro TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi maulidi msikiti wa Manyema, maulidi ambayo huyu bwana ame upgrade huyu, amefanya, na wewe pia umefanya hiyo kwamba imekuwa ndio fainali. Maulidi ya Manyema ndio fainali, yani tumefanya vizuri fainali, tumefanya vibaya fainali. Wallahi mimi nilichokiona na wanakiona na watu wengine kwamba vikundi vya madrasa na kasida na nini, kila mmoja hamu yake aje Manyema. Mimi nafikwa na maombi mengi ya vikundi vya madrasa, bana mimi mwaka huu na mimi nije, mwaka huu nije nyumbani kwangu Tandika yafanyika maulidi wa vijana wangu nafanya, lakini sijasikia maombi hayo. Lakini Manyema oh sana. Sasa na Manyema ndio fainali kweli, fainali kweli kweli Manyema yani. Alhamdulillah, Kariakoo kuna vikao vya maulidi vikubwa vikubwa vizuri kabisa. Kwa mfano Abasia pale, masha Allah, jaza watu kweli kweli kweli. Lakini pale pale mtu anakwambia bwana, je, Manyema itakuwaje? Anakuulizia Manyema wakati pale watu wamefika wakubwa na shughuli yani mtaa una data kwa uzito wa watu, lakini bado mtu anakwambia sasa Manyema vipi? Mimi nitapata nafasi? Umeona eh? Hiyo ndio Manyema. Kule Atadhamun kule kwa marehemu Ustadh Alhadi, watu kibao vijana, na unaona hasa hawa wamekuja maulidini. Ukiwatizama unajua hawa watu wamesumbukia maulidi, wameenea kutoka Tezi mpaka Gidamu. Sijui lugha hiyo kama mnaijua, Tezi mpaka Gidamu, yani lugha ya jahazi hiyo. Watu wamejaa hivyo na kila kitu, facility zote ziko, lakini bado mtu anakuuliza Manyema lini? Unaona? Maki tumefanya shughuli ya tadhamun Manyema tu bado hatujaiwekea siku yake, basi watu kule pale wanakuuliza Manyema lini? Sasa hiyo ni Mungu kakuwafikisheni nyie kui upgrade Manyema, Mungu akuzidishieni. Mimi sina cha kukulipeni wala mimi sio, mimi nimetamka tu finali, basi ndio imekuwa finali kweli. Sasa basi imekuwa kweli, basi iwe kweli. Kwa hiyo tunawaalika Waislamu wote na hata wasiokuwa Waislamu wakitaka kutazama ule utamaduni wa dufu waje, kwa sababu siku hiyo patakuwa na madrasa nne. Kuna madrasa inatoka Magomeni inaitwa Dar es Salaam. Kuna madrasa inatoka Mtoni inaitwa Nuri, kipenzi cha watu Nuri, ambapo umeona Mnazi Mmoja shughuli zao walizofanya pale. Unaona? Lakini kuna madrasa nyingine mbili, ile moja inatoka kule Veterinary inaitwa Thanawi, na nyingine inatoka Buguruni inaitwa Ni'matur Ridha. Sasa hawa fainali yenyewe hasa iko baina ya Thanawi na Ni'matur Ridha, kwa sababu Thanawi wako wanajifua na Ni'matur Ridha tena wao ndo toka zamani wale, maana kuna fundi pale anaitwa Sheikh Yahya Vumbi, hapa atakuja kutimua vumbi. Sheikh Vumbi lake alichukuliki. Mchukue mambo kama yanavyostahili kuchukuliwa. Na nyinyi ni mafundi, tunajua, naona natazama clip zenu na TV yenu na tazama, ni TV nzuri. Mungu akuwafikisheni muendelee kututangaza katika kupitia na nini, na kwa upande mwingine mnafikisha ujumbe wa dini ya Kiislamu, mnaufikisha mbali sana. Alhamdulillah, watu wanasoma, wanapata taarifa, kupata mawaidha kutoka kwa mashehe mbalimbali na nini, faida kubwa. Nimemsikia Sheikh Muharram Mziwanda ataniletea kijana mmoja mdogo mdogo tu hivyo Kipemba, huyo atazungumza hapa, kijana mdogo. Mufti si shughuli yake, kuna shughuli hapa bila mufti Sheikh? Ha? Si bora tuakhirishe bila mufti. Bora tuakhirishe. Yani hapa kusema kweli mufti do. Nimeongea naye juzi, na kama ingelikuwa sasa hivi anapokea simu na nyie hapa mkamsikia. Yani naibu spika ndiye atakayesoma mlango wa kwanza ule walamma ule wa aljannatu wa naimuha sa'dun liman yusalli. Mlango wa kwanza nani? Tajwidi ya kwanza inasomwa na nani? Khairi James, mkuu wa wilaya wa Ubungo. Sasa mnataka nini baadaye? Maulidi gani mnataka nyie? Hiyo finali sio finali? Tarehe 4 mwenzangu, Ijumaa iliyokuja. Tarehe 4. Tarehe 4 kesho kutwa, Ijumaa hii tukufu inakuja hii jioni. Tusali nyinyi wote, salini hapa Sala ya nani? Na MC kijana mmoja anatoka huko Toni huko. Anaitwa Kaisar. Huyo ndo MC. Kamisa ambaye ndiye atakayetoa nani kwamba nani kafanya nini? Ni Kapuya. Juma Athmani Kapuya. Nani? Yaani mimi hapo sina nafasi yoyote. Yaani unaona hapo mimi sina nafasi, mimi mtu wa kutizama tu hapo. Jambo linavyokuwa inakwenda. Kwa hiyo katika kwa wakubwa wakubwa wasemaji anaweza kuwa Walidi, anaweza kuwa Sheikh Isa Athmani nani Hamisi, anaweza kuwa Mziwanda, yoyote katika vijana wadogo ambao tunawanyanyua, ambao tuma recruit sasa watakao nani wapewe nyota ni huyo kijana. Kwa sababu vijana hao nao wanatakiwa wapewe nafasi. Uwezo ukapata mchezaji mkubwa ambaye hakuanza mwanzo huku academy na nini na nini, mechi hizi. Tusiende sana huko kwenye mpira, tuli kwenye maulidi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo nia yetu watu wamjue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tutaweka vijana waseme vizuri, na kwa yule kijana akizungumza anahamasisha vijana wenzio nao wasome wamjue Mtume kama anavyomueleza yule. Kuna watu vijana wanaweza kina Walidi kina Mziwanda, alhamdulillah wako katika wakati wao. Sasa wewe waachie, wakati ukitaka kushindana nao utazomewa. Alafu utahamaki, unaweza kutafuta balaa lingine. Waache hao ndio watakuwepo, na insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie khair na salama hao watu wakiwepo, shughuli ipate kufana na nyinyi mtakuwepo ili mfane. Maulidi msikiti wa Manyema nafikiri ameanza miaka 10 iliyopita Sheikh Abubakar, eh? Miaka 10 iliyopita. Mimi hapa niko miaka 35. Lakini tumeanzisha maulidi hapa miaka 10 iliyopita. Insha Allah Mwenyezi Mungu akuwafikisheni tuje kufanya jambo letu. Finali.
Hii ni Mtoro TV.